Okay. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa kipindi chetu cha leo. Tunajifunza Kiswahili na mada yetu ya leo ni kuhusu nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu nomino za pekee. Tukaelezea kuhusu nomino za pekee na leo tunazungumzia kuhusu nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida ama nomino ya kawaida, kwanza lazima tujue tunaongea kuhusu nini. Kwa hivyo ni lazima tuelezane nomino ya kawaida ni nomino gani. Na nikianza kuelezea kuhusu nomino ya kawaida, hizi ni nomino zinazotaja vitu, viumbe au vyombo vinavyoweza kuonekana kwa macho. Nimesema nomino ya kawaida ama nomino za kawaida, hizi ni nomino zinazotaja vitu, viumbe au vyombo vinavyoweza kuonekana kwa macho. Tofauti na nomino za pekee. Tukizungumzia kuhusu nomino za pekee na nomino za kawaida, hivi ni vitu vinavyofanana lakini kunayo tofauti. Katika nomino za pekee tulisema ya kwamba nomino ya pekee huanza kwa herufi kubwa wakati inapoandikwa, iwe mwanzo wa sentensi au katikati au mwisho wa sentensi. Tulisema ya kwamba nomino ya pekee ni lazima ianze kwa herufi kubwa, na tukatoa mifano ya nomino ya pekee kama vile jina la mtu. Jina la mtu, mfano mzuri John. Tukasema kunayo maziwa kama vile ziwa Victoria, kunayo milima kama mlima Kenya. Hiyo tu ni mifano ya nomino ya pekee tuliyozungumzia kipindi kilichopita. Leo hii tunazungumzia kuhusu nomino za kawaida. Msikilizaji, mtazamaji, mwanafunzi, nimesema ya kwamba nomino hizi zinataja vitu, viumbe, vyombo vinavyoweza kuonekana kwa macho. Kitu chochote, kiumbe au chombo chochote kinachoweza kuonekana kwa macho, hicho tunakiweka kama nomino ya kawaida. Nitatoa mifano ya nomino ya kawaida. Nomino ya kawaida, mfano wa kwanza, hii ni mifano minne. Hii ni mifano minne ya nomino za kawaida. Mfano wa kwanza, meza. Meza ni kitu ambacho kinaweza kuonekana kwa macho. Mfano wa pili, tunayo kalamu. Mfano wa pili, tunayo kalamu. Kalamu pia ni chombo kinachoweza kuonekana kwa macho. Sahani. Sahani ni mojawapo ya nomino za kawaida. Na mzee. Mzee katika hiki ni kiumbe, na kiumbe hiki pia tunakiona kwa macho ya kawaida. Hii ni mifano tu ya nomino za kawaida. Hii ni mifano tu ya nomino za kawaida. Na lazima Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba nomino hizi za kawaida, wakati unatunga sentensi yako ama wakati unaandika, wacha niseme kuandika, wakati unaandika sentensi kwa nomino ya kawaida, nomino hii sio lazima ianze kwa herufi kubwa wakati inatokea katikati ya sentensi. Nomino hii itaanza kwa herufi kubwa wakati inatokea mwanzo wa sentensi peke yake. Nitatoa mifano ya sentensi ya nomino za kawaida na nitazingatia nomino hizi ambazo nimetoa mfano. Hizi hizi nomino ndizo nitaweka katika sentensi. Mifano kwa sentensi. Mifano ya sentensi. Kwanza, meza ya mwalimu imepotea. Meza ya mwalimu imepotea. Hapa tunayo nomino ya kawaida meza. Pia vile vile tunayo nomino ya kawaida mwalimu. Meza ya mwalimu imepotea. Twende kwa mfano wa pili. Mfano wa pili, mzee amelala. Mzee amelala. Katika sentensi hii tunaona ya kwamba mzee ndiyo nomino yetu ya kawaida. Mzee amelala. Mzee amelala. Nomino ya sentensi ya tatu. Sentensi ya tatu. Sentensi ya tatu tutasema kalamu imevunjika. Kalamu imevunjika. Kalamu ndiyo nomino yetu ya kawaida katika hii sentensi. Twende kwa sentensi ya nne. Sentensi ya nne. Sentensi ya nne. Sahani. Sahani. Sahani imepotea. Sahani imepotea. Sahani ndiyo nomino yetu ya kawaida. Sahani ndiyo nomino yetu ya kawaida. Nafikiria tunaenda vizuri. Hiyo tu ni mifano ya nomino, mifano ya nomino za kawaida kama tulivyosema. Na nimesema ya kwamba nomino za kawaida ni nomino zinazotaja vitu, viumbe au vyombo vinavyoweza kuonekana kwa macho. Na nikarudia nikatoa mifano ya nomino za kawaida kama meza, kalamu, sahani, mzee. Nikasema ya kwamba nomino hizi za kawaida sio lazima kuanza kwa herufi kubwa wakati zinatokea katikati ya sentensi. Nomino hizi huanza kwa herufi kubwa wakati zinaanza mwanzo wa sentensi. Nimetoa mifano ya sentensi nikitumia nomino zetu za kawaida. Hivyo basi, ningependa kutoa zoezi, Tunga sentensi tano ukitumia nomino za kawaida. Zoezi letu, tunga sentensi tano ukitumia nomino za kawaida. Tunga sentensi tano ukitumia nomino za kawaida. Nafikiria tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, na kipindi kijacho tutazungumzia kuhusu nomino za dhahania. Kipindi kijacho tutazungumzia kuhusu nomino za dhahania. Asanteni sana.